Yes, habari yako mtazamaji wa Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel unaiangalia, make sure umesubscribe, basi inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini leo hii tunataka tujifunze mambo mbalimbali. Nikukumbushe tu ni kwamba mimi naitwa Deogratias Yagomba na unaweza kusubscribe na hiyo unaangalia ni Yagomba TV. Na ukiangalia katika upande wa YouTube mtazamaji wa Yagomba TV, basi we subscribe. Kuna vitu vingi ambavyo nazidi kuviweka kwa ajili yako ambavyo ni manufaa kwako. Kwa hiyo ukisubscribe, mimi kwa upande wangu unakuwa umenitendea haki sana sana, ili niendelee kuweza kupa masomo haya mara kwa mara. Kwa hiyo kwa wale watakaoweza kupenda, naweza kuwafundisha mashirika binafsi ya kiserikali, vikundi vya ujasiriamali, sehemu yeyote ile, na ukihitaji kujifunza uko sehemu yeyote ile, naweza nikakufundisha na utaweza kuelewa. Kuna njia ya WhatsApp, kuna njia ya PDF, kuna njia nyingi ambazo naweza nikakufundisha ukaweza kuelewa kwa njia ya simu ya moja kwa moja. Tunaweza tukaongea vizuri bila tatizo la aina yeyote. Nashukuru sana kwa watu wote ambao mmekuwa mkinifuatilia nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania yenyewe, watu Uarabuni, Marekani na sehemu zingine. Nimekuwa nikipata message zenu kupitia WhatsApp yangu, tunaongea, wengine tuna chat. Nashukuru sana friends, nawapenda sana. Sasa siku hii ya leo nataka niwape sababu ambazo zinasababisha kwa nini kuku asiweze kutaga mayai vizuri. Kwa hiyo zipo sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababishia kuku asiweze kutaga mayai. Na hii imekuwa ni hasara sana kubwa kwa wafugaji walio wengi kwamba kupata ile faida ya kile ambacho anachoweza kukifanya. Kawaida mfugaji yoyote anataka apate faida. Sasa unapokuwa unapata hasara, hilo nalo ni tatizo. Sasa kwa nini kuku apunguze kutaga? Anaweza kuwa alikuwa anataga vizuri labda, lakini ghafla bin vu anashuka kutaga. Kwa hiyo ushukaji wa kutaga, tatizo liko wapi? Sasa hapa kuna mambo mbalimbali ambayo yanasababisha kuku aweze kushuka kutaga. Sababu ya kwanza ni kukosa virutubisho kwenye chakula vyenye protein kwa wingi. Kwa mfano, vyakula vyenye proteins kwa wingi ni vipi? Kuna mfano kama damu ya mifugo. Hii inamaanisha ni ile damu ambayo kuna baadhi ya wafanyabiashara unakuta anaenda sehemu ambayo machinjioni, unapochinja basi ile damu wanachukua ile damu wanaikausha, wanaisaga, ukishaisaga basi inachanganywa kwenye chakula. Na kitu kingine hapa cha kwenye protini ni dagaa. Ni dagaa hawa ambao waliokaushwa na vile vile pia wakasagwa, basi unachanganywa humo. Kuna uduvi, unafahamu uduvi. Kuna mende pia hawa ambao chooni vile vile kama watakaushwa ni chakula kizuri sana kwa ajili ya kuku. Kuna samaki wakavu na kadhalika, wako wengi. Nikisema nitaje niko vingi tu vingi, lakini hivi ni kwa uchache tu, mtazamaji wa Yagomba TV. Sasa sababu nyingine ambayo inasababisha kuku hawa washuke kutaga ni ile hali ya ubadilishaji wa chakula kwa mara kwa mara. Kwa mfano, unaweza kuta ulikuwa unalisha chakula fulani, unakilisha chakula kuku wako cha kampuni fulani, lakini baada ya kupata mashauriano ya huku na huku, kama unafahamu wafugaji, chakula cha kampuni fulani kizuri na hivi, kumbe hicho ni kizuri, unakuja unabadilisha, unawapa. Unaanza kusababisha kwamba wale wakashuka kutaga. Cha kwanza wanaingia katika mfumo mpya wa chakula kingine ambacho kina testi tofauti na kile. Kwa hiyo wao wanapata stress. Hilo la kwanza. Swala la pili pia, hicho chakula kinaweza kuwa kimemletea matokeo mazuri yule, lakini kwako kisilete matokeo mazuri, kwa sababu hawa walikuwa wameshazoea kula chakula chenye testi fulani kuku wako. Kwa hiyo inaweza kusababisha kuku pale wakaweza kushuka tena kutaga. Sasa sababu nyingine pia ya kusababisha kuku washindwe kutaga ni joto kali. Joto linapokuwa kali, kuku anaweza asitage kwa sababu muda mwingi atakuwa na stress ya joto. Na kwa wale ambao wanafahamu sana au wanafuga kuku, wataona kuku wao akiwa anatembea kama vile anatuna hivi, ni maana mabawa yake anayaachia kama anataka kupaa hivi. Anakuwa kama anatembea sasa, kama binadamu unatembea huku umeachia mikono, wanasema amevimba. Sasa yeye anakuwa ameachia mabawa yake vile kama kavimba. Pale anachokifanya pale, anapunguza joto linaloingia makwapani, sio kwamba labda anatembea kwa malingo au namna gani. Kwa hiyo joto kali lile linaweza kusababisha kuku asiweze kutaga. Lakini vile vile pia kuna kubanana banana bandani katika banda lako, inawezekana akawa banana banana sana kuku wako, kwa hiyo ikasababisha vile vile pia kushuka utagaji. Lakini sio hivyo tu, kukosa hewa. Kama hewa sio ya kutosha, kuku anahitaji kupata hewa na si binadamu tunahitaji kupata hewa. Kama hewa sio ya kutosha, anapumua kwa shida, stress hiyo, hawezi kutaga vizuri. Sababu nyingine ambayo inasababisha kuku asiweze kutaga vizuri au kushuka kwenye utagaji ni wadudu waishio juu ya ngozi, kwa mfano kama viroboto, utitiri, chawa na kadhalika. Kuna wadudu ambao kikweli hapa wapo wadudu ambao wanaweza wakaepukika. Kwa mfano kama kuku akimkamata mende anaweza kamla, nge atamla, kuna panzi atamla, lakini kiroboto au titili na kadhalika, ni wale wadudu wadogo wadogo huwa wanagaa kwenye ngozi, wanashindwa kuweza kufanya chochote na wanaweza wakamsababishia madhara, wakamnyonya damu. Kwa hiyo muda mwingi atakuwa na stress ya kunyonywa damu, stress hizo za kuweza kunyonywa damu. Kwa hiyo hawezi kutaga vizuri, atakuwa muda mwingi anatafuta sehemu ya kuweza kujikuna ili kuweza kuwaondoa hao wadudu. Kwa hiyo utagaji hapo lazima utaweza kushuka. Sababu nyingine ni kukosekana kwa maji bandani au chakula cha kutosha, kwa sababu wanakuwa wanagombania gombania pale. Sasa kama chakula sio cha kutosha, kwanza maji, nianze na maji. Kama maji sio ya kutosha bandani, mtazamaji wa Yagomba TV, kuku ili aweze kutaga vizuri anahitaji kunywa maji mengi. Maji mengi ndio yanasababisha production na mwili uweze kujiweka vizuri kwa ajili ya production. Sasa asipopata maji inaweza ikasababisha kweli kushuka kwa utagaji. Lakini chakula vile vile pia kinaweza kuwa ni kichache kulingana na kiwango cha kuku ulionao. Sasa kama ni kichache inaweza ikaleta shida kidogo, mtazamaji wa Yagomba TV, kwa sababu watakuwa wanagombania. Kuna wengine watakuwa wanakula sana, kuna wengine wanakula kidogo. Hapo hauweki usawa. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kunasababisha ushukaji ule wa utagaji. Lakini vile vile vyombo vinaweza kuwa viko vichache, unaweka kiwango hicho hicho, lakini vyombo ni vichache. Kwa hiyo ule ugombaniaji pale wanakula ni wengi zaidi. Kwa hiyo hiyo nao pia vile vile wanakula ni wachache zaidi, wakashiba au wengine washibi, inaweza ikasababisha kaweza kushuka kwenye utagaji, yani kutokupata kile kiwango stahiki. Kitu kingine pia, sababu nyingine ya kusababisha kuku akaweza kushuka utagaji ni kuwepo kwa majogoo. Hii itategemeana sasa, kuna watu wanafuga kuku wa mayai na wengine hawafugi kuku wa mayai, ya wengine wanafuga kuku tu wa kawaida. Sasa wale wa kawaida, hii inahusu sasa wale wa kuku wa kawaida. Kama kuku wako wa kawaida, mtazamaji wa Yagomba TV, wapo na ndani yake ukaweza kuweka majogoo wengi kidogo, inaweza kusababisha muda mwingi wakawa wanapigana vurugu nyingi pale na nini. Kwa hiyo unaweza kusababisha hata wengine wanaotaga wasiweze kutaga vizuri kwa sababu ya stress zile za ugomvi wa mara kwa mara. Lakini vile vile pia usumbufu ule unaweza kusababisha kadhia kama hiyo. Yako mambo ni mengi, mtazamaji wa Yagomba TV, ambayo yanaweza kusababisha kuku waweze kushuka kwenye utagaji. Ni kuna kitu kingine pia, kuna matatizo ya lika, mambo ya lika. Kwa mfano unaweza kuwa una kuku wa lika fulani wako ndani ya banda, ukaleta kuku wengine tena ukaweka ndani ya banda, lakini lika zikapishana. Kwa mara nyingi sana kuku hawa ambao lika imepishana, wale wakubwa huwa wanapenda kuonea wadogo, hasa wanapoenda kutaka kuchukua chakula ama wanapokuwa wanazunguka zunguka maeneo yale, huwa wanapenda sana kuweza kuwabugudhi kwa kudonoa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuta muda mwingi sana wanakuwa wanapambana na kuku wenzao ambao ni wadogo kuliko kuweza kudeal na masuala ya production na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kusababisha pia masuala haya kuweza kushuka na utagaji. Yako mambo ni mengi, mtazamaji wa Yagomba TV, lakini nikasema kwa leo walau niweze kupa machache. Lakini hakikisha umesubscribe wewe mfugaji, na endelea kuangalia Yagomba TV. Utakayopenda basi nitafute katika 0762 956 366, iko kwenye screen hapo, kwa makundi ya ujasiriamali, kwa ya makundi ya kiserikali, ya kijamii, yoyote yale ambayo anahitaji kujifunza. Kama uko mbali ukiona kwamba hatuwezi kuonana, unaweza kanitafuta kupitia namba yangu ya simu ambayo iko kwenye screen yako hapo. Endelea kujifunza ujasiriamali, endelea kuangalia Yagomba TV. Asante sana. Bye bye.